Mtoto wako alikuwa na nini?
Alikuwa na kitu yoyote.
Huyu Yesu ni mzuri jamani. Endelea.
Sasa macho ikaanza kumuuma, inatoka machozi. Tukakuja na yeye jana. Sikupata nafasi ya kuongelesha pastor, lakini alipokea mwili wa Yesu, nimeona amepona.
Sifa zimrejelee Mungu.
Na mimi mwenyewe ilikuwa usiku hivi nikiota, nikaona kitu inaingia kwa tumbo. Sasa nikasikia kifua uchungu, nikasikia kisungusungu, kisungusungu kali, nikasema sasa nitafanya aje? Sasa nikakuja hapa, nilipopokea mwili wa Yesu na damu ya Yesu nilipona.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nafurahia sana tangu niingie kwa hii kanisa, nimeona mabadiliko sana. Namba 1, shuhuda ya kwanza mzee alipona ako sawa. Shuhuda ingine,
Usikie maiki.
last week Sunday, pastor ulikuwa unaombea watu wapate kazi. Niko na kijana pale wa anti yangu na anti yangu aliaga. Nikamuulizia kazi kwa kampuni, akaitwa, akaingia Wednesday. Akafanya hiyo Wednesday, Thursday, ikifika Friday kwenda kufanya kazi akaanguka. Akavunjika mikono yote. Mimi yule nilikupigia simu juzi na jana, lakini ulimwombea hiyo mikono venye ilivunjika yote mbili, kampuni ikampeleka hospitali, akahudumiwa, akafanyiwa surgery, akaekwa kwa ward. Na mimi nikapigia pastor akamwombea. Nilikuwa nafikiria ataishi kwa ward, lakini jana aliambiwa akuwe discharge aende kwa nyumba, ako sawa. Nikaona Mungu, nikasema asanti. Na ile ilikuwa imebaki pastor, sababu hawezi fanya kazi tena sasa, atakakaa. Ningeomba umuombee sana, ile kampuni imkumbuke pia, imsaidie.
Sifa zimrejelee Bwana, atasaidika.
Amen.
Kuna ushuhuda mwingine hapa. Niliwaambia ushuhuda ni mingi. Next ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa James Anunda, nimeokoka nampenda Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimezunguka kanisa nyingi sana nikitafuta Mungu mwenye anaweza nisaidia. Huwa nikienda kanisa huwa nashiriki AIC Sabaki. Mimi siishi hapa, naishi Sabaki. Huwa sisikii chochote.
Ngoja, ngoja. Sabaki tulienda huko. Msitusumbue na maiki bwana. Sima hizo maiki zenu. Mwache hizi zetu hivi. Tulienda Sabaki na wewe. Sabaki inakuanga wapi?
Huko Mlolongo chini. Ukiteremka huko Mlolongo chini. So wanaenda huko lakini sisikii kitu. Lakini rafiki yangu alinileta hapa, naona Mungu ameweza kutenda mambo kwa maisha yangu. Na nikakuja na msichana wangu hapa, pastor akamwombea. Tulipoenda shuleni anasoma Marani huko shule. Niliona Mungu akiwa pamoja sababu chochote alikuwa anaongea, hata walimu wote walikuwa wamemchukia lakini walimpenda. Sawa, akawa sema huyu anaanza kupona sababu alikuwa anatumia bangi na cocaine na sikuwa najua. Lakini sasa after that mtoto aligonjeka juzi, mwalimu akaniambia mtoto amegonjeka anapelekwa nyumbani aende hospitali. Akawa kama amerukwa na kichwa. So nikawa naomba nakuja kanisani, lakini nimeona jana juzi mtoto amepona. Ile kichwa ilikuwa inamuuma kwa wazimu, lakini aliweka dawa, sasa yako sawa. So nasema Mungu ni asante sababu kwa ajili ya maombi yako. So nashukuru. So chenye mimi nimehama kutoka mahali nilikuwa nashiriki. Ukiona nimetoka Mlolongo kuja kanisa hapa, sio kupenda kwangu. Ni yule Mungu aliye hapa ndani na mchungaji wetu.
Sikia. Nawaambianga hivi. Ukiona madhabahu mazuri hata kama ni mbali, chukua choma fea, fika hapo, utaishi, utabarikiwa. Wacha kukufa mahali huko, tafuta Mungu.
Amen.
Unasikia yeye anasema aje?
Naishi Mlolongo.
Anaishi huko Mlolongo na amekuwa akitafuta Mungu. Halo, si kanisa, Mungu.
Paka natumanga pesa kwa mtu ananiambia yani muombezi, namtumia pesa ananinyang'anya.
Na hapa ile natoa ni ile sadaka yangu, natoa kwa roho safi, sio ile ya kunyang'anywa. Mtu anakuambia toa 10,000, toa 20,000. Na vile kuna mtu amesema hapa ni mechanic, hata mimi ni mechanic. Nilikuwa naingia kwa gari sipati kazi. Lakini tangu nikuja hapa naona customer wakikuja.
Yesu apewe sifa na utukufu.
Amen.
Yesu apewe sifa na utukufu. Na bado mtabarikiwa mpaka muitwe majina, mpaka muandike watu, mpaka mufungue hadi wayase, yaani mufungue mpaka mufungue ni nini ya mechanic, ni nini? Ni mechanic ni nini? Garage. Mufungue garage, muandike watu hivyo hivyo. Yesu anawabariki mpaka mumjue yeye ni Yesu.
Mpaka wale tunafanya kazi na wao, mmoja amekuja juzi akaniambia ule mganga nimeenda kwake nimpeleke hapo na yeye apate kazi venye mimi napata kazi. Nikamwambia mimi mganga niko naye ni Yesu Kristo kupita kwa Pastor Elias.
Amen. Mulete naye Yesu naye ampiganie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pastor, niko na ushuhuda mbili.
Mbili. Si, oh, leta mbili.
Ule msichana aliishi akinisumbua, ule mkava, alienda transfer.
Transfer.
Vile alienda akakaa wiki mbili akafutwa kazi. Saa hii anapumua hewa ya Kitui. Ako huko, alifukuzwa. Alifutwa kazi. Sasa pastor, ikiwa huyo niliomba, unajua mimi nakujanga hapa kesha na naenda kazi, sijai kosa. Wakati siku anakuja kesha nilikuwa nafika kazi nashikwa na usingizi. Saa hii hata usingizi iliisha. Nikitoka hapa hakuna.
Elisa.
Ni kama ni pepo nilikuwa nimewekewa.
Sura ya pili. Sura ya pili.
Ushuhuda ya pili, sasa vile alienda manager sasa ndiye ameamuka vizuri. Anataka kunipiga vita mimi, ajui mimi ni mtoto wa madhabahu. Sasa anaenda kuambia mastaff, wako wapi hiyo msichana? Nataka nimfute kazi ama aende transfer. Nikakuja wakaniambia, ilikuwa Thursday last week. Sasa mimi nikajua, na alikuwa ameongea sana msichana mwingine, na mimi nikakuja hapa, nikakuja kesha. Nikaomba, vile nilikuwa naomba nikaonyeshwa nichukue kalamu. Kuchukua hii kalamu nilikuwa naomba, ilikuwa ya bangi. Ameanza kukimbiza kila watu, hakuna mwenye hata anaweza kaa chini ya kunywa hata chai pasta. Watu wamemuogopa. Na nikasema huyu ni mimi na yeye ndani yangu. Nikachukua hii kalamu. Vile niliinua hapa kesha usiku nikaomba, amani imerudi. Saa hii ananiona anioni. Ananikimbiza tinauza avocado. Siku hapo kwa roka haoni pasta na anaendelea kuuza. Wale wengine sasa mimi nimesimama na wao, amani imerudi na nazidi kuwaombea.
Amani irudi na msiji kuombeana. God bless you. Ushuhuda ya mwisho. Kuna mwingine tumefungia, unainua mkono juu kabisa ndio tunakuona. Haya. Tunamalizia hapo ushuhuda. Yaani mtu akikusumbua unampiga transfer, akikosa kukaa transfer unampeleka nyumbani afute hewa tena umrudishe kazi. Nimeona ni kwa nini mnaniita mchawi. Nimeona kwa nini mnaniita mchawi. Bwana apewe sifa. Yesu ni mzuri. Masaa imefika.